Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency.
Farah Maalim, wewe ni fala. Wewe ni fala, una akili. Wewe unanikasirisha, ni mpumbavu. He's stupid. He's an idiot. How can you go to a microphone like this? You are not even a parent. You are not a human being. You are a demon. Hizo vitu happen Rwanda. You are very stupid, Master Farah. Wacha nikutukane because you deserve it. You are idiotic. You are nonsensical. You are a murderer. You do not deserve to be a leader. By all means, Farah Maalim, I was shaking. I don't understand how you are still in office. You need to resign. It is going to be very bad for him. I genuinely, I just lost my, you are a fool. If I meet you, I would go to jail. I would punch you so hard. I don't know if you have children. We are all humans. And God, you are an idiot of the highest order. You are a murderer. You are, you. If I were you, I would leave this country for at least 20 years. You are an idiot. And if I meet you, I will beat you. Sitakuua, wewe unataka kuua watu. You deserve a punch on the nose. Farah Maalim, please resign today. I'm advising you. Do not wait for us to come for you. It will be ugly. Cool our tempers by resigning. Farah Maalim, do not attempt to go back to the building that is the Parliament of the Republic of Kenya. I repeat, Farah Maalim, stay in your house. I dare you to get into your car and attempt, don't even do, to go to the Kenyan Parliament. Try.
Yani nikikaa nikifikiria nikikumbuka tu Farah Maalim alitutukana tu kumanina zenu, nasikia tu kumshika hivi Farah Maalim, because you know what, the first four letters of that kumanina means vagina, and the second four letters of that word means mother in our Swahili language. You get? So hata hajatutukana sisi, ametutukania mama zetu. That what Farah Maalim, yani hivyo ndio Farah Maalim alifanya. And then yani mtu mzima na akili zake, kiongozi mzima wa Kenya amesimama mbele ya umati, mbele ya watu, mbele ya viongozi wengine kututukana tu kumanina zenu. Na hakuna kiongozi ambaye ameongelelea hilo swala, hakuna kiongozi ambaye amesema ni makosa, hakuna kiongozi yote ambaye amesimama kwenye stage akasema what Farah Maalim did was actually very wrong. Lakini ingekuwa nimefanya mimi Mkenya tu ambaye sina lolote, sina chochote, ama angekuwa amefanya Mkenya mwingine, angekuwa ametafutwa na DCI, angekuwa ametafutwa na polisi, angekuwa ametafutwa na kila mtu, akashikwa, akakuwa abducted. Lakini kwa vile ni MP Farah Maalim, Fala Maalim, nothing has been done. Alafu nyinyi viongozi mnataka sisi tuwaheshimu. Tunawaheshimuje nyinyi ikiwa nyinyi wenyewe hamtuheshimu? Ha? Sisi tukianza kuongea kuwaregeshea ama kuongea tu kwa sababu we are expressing ourselves, mnaanza kusema sisi hatuna heshima, tunafaa kufundishwa heshima. Nyie mko na heshima? Tukianza kuongea sisi mnasema tunawatukana. Tukianza kuongea sisi mnasema hatujui, hatukufunzwa na mama, ulimwengu utatufunza. Ulimwengu utatufunzaje? Na nyinyi ndio ulimwengu, na ulimwengu wenyewe nyinyi mmeharibu. Nyinyi ndio ulimwengu, mnatufunzaje sisi? Yaani ndio nimemwona huyu Farah Maalim ni Fala Maalim. Sidhani kama naweza kaa naye sahani moja tukala pamoja. It's just a bogus. Yani you are a mess. Leaders are just a mess.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.